Haya yamesemwa kwenye hafla ya uzinduzi wa madarasa 32 katika shule ya sekondari Zogowale iliyopo Kibaha mkoani Pwani, akizungumza na viongozi mbalimbali, wazazi waliohudhuria kwenye hafla hiyo.
Kiuhalisia hatuwezi kuwa na taifa lililoelimika kama hatukuweka mazingira mazuri ya elimu, hali itakayofanya Watanzania wawe na ujuzi wa kutosha katika matumizi ya rasilimali tulizonazo na fikra chanya za maendeleo. Hivyo, ubunifu uliofanyika unalenga katika kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025. Napenda kuagiza wilaya zote Tanzania waje kujifunza Kibaha. Kama Kibaha wameweza, wengine kwa nini tushindwe?
Mkuu wa wilaya ya Kibaha Assumpta Mshama anaelezea sababu ya kufanya kampeni hiyo ambayo imefanikiwa kwa kiasi itapunguza tatizo la watoto kuingia darasani kwa awamu.
Tunahitaji madarasa mangapi? 65. Tunafanyaje kupata haya madarasa? Tukasema twende. Kwa hiyo nikauza wazo langu kwenye kamati ya usalama, wakalipokea. Baada hapo tukaita maafisa elimu, tukakubaliana kwamba sasa twende tukawaambie watu watusaidie.
Nao baadhi ya wazazi wanaelezea jinsi gani walivyofurahishwa na wamewaasa watoto kwa sasa watoto wasome kwa bidii.
Watoto wa kike wasome ili waelimike zaidi, na sisi tupate madaktari, wakurugenzi, wanajeshi, mapiloti, ili na sisi wanawake tusonge mbele katika maisha ya sasa hivi.
Lakini pia wadau wakubwa wa maendeleo ya elimu, benki ya NMB pamoja na mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani Zainab Vulu walikuwa na haya ya kusema.
Pia tumekuja hapa kuendelea kumuunga mkono na kuiunga mkono serikali katika kuchangia vifaa vya ujenzi, na leo tumetoa mabati 160 yenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa shule za sekondari mbili, shule ya sekondari Mgindu na shule ya sekondari Msangani.
Imepunguza ule msongamano kwamba walikuwa wanakuja kusoma kwa awamu, huyu anaingia asubuhi, anatoka, anaingia mwingine, lakini sasa hivi watoto wataingia wote. Mazingira ya madawati yapo, mazingira ya vyumba vya madarasa yamekaa vizuri.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.